Kuna watu ambao wamejipa leseni ya kuua. Kuna watu wako tayari kuua, wako tayari kuua, wana leseni ya kuua. Kikanyaga barabarani watakukata miguu, fanya nini? Wako tayari. Sasa kinachokosekana ni walio tayari kukatwa miguu. Siku wakipatikana hao, itakuwa tabu sana katika taifa hili. Mimi naweza kusema yeye, na hili pengine litakwaza watu, ana bahati kuondoka.
Unamaanisha nini?
Ana bahati kuondoka kwa sababu kama hazitachukuliwa hatua tunakokwenda ni kubaya zaidi. Kwa hiyo hayo mabaya yakitokea hayatamkuta, yatatukuta sisi tuliobaki.
Neno lako ni kama linatisha. Kwa nini? Umeona nini?
Kuna mambo yasiyo mazuri. Yasiyo mazuri. Tumegawanyika. Tumegawanyika kiitikadi. Tuliweza kushinda ukabila. Ukabila haukutugawa, dini hazijatugawa. Tunakuja kugawanywa na itikadi. Itikadi tu ndio zimetugawa kama taifa, tutaki kusikilizana, tutaki kushirikiana.
Unazungumzia vyama vya siasa?
Ndio, ndio maana yake. Ndio maana yake.
Kwamba tuko pabaya kiasi hicho?
Ya sana, tuko pabaya.
Tumefikaje hapo?
Mimi nafikiri tumefikaje haisaidii. Tunatokaje? Tumefikaje tumeshafika. Sasa hata tukijiuliza tumefikaje haisaidii kitu. Tujiulize tunatokaje hapa tulikokwama.
Nikikuuliza hivyo tunatokaje?
Maridhiano. Turudi mezani. Tuchore ramani upya. Ndipo tuweze kusonga mbele.
Lakini kama hoja tuna mgawanyiko wa masuala ya kiitikadi kwa maana ya vyama wanasiasa. Wanasiasa hao wamekaa mezani mara kadhaa na wenyewe wameshindwa kuelewana.
Ni kwa sababu wamekaa wenyewe, hawakutafuta mtu wa tatu katikati. Wanapogombana wawili hawawezi kujiamua wenyewe. Lazima wawepo watu ambao wana uwezo wa kuongea na upande huu, wakaongea na upande huu, kisha roho zikakutana na kupatana. Tukalitanguliza taifa kuliko vyama.
Kama unasema wanasiasa ni kundi dogo sana ukilinganisha na Watanzania wa milioni 60. Kama ni kundi dogo namna hivi ndio limehitilafiana, kwa nini inaonekana ni mgogoro wa kitaifa?
Ni mgogoro wa kitaifa kwa sababu lilo kundi dogo linatumia rasilimali zetu kutunyamazisha. Na nimekumbuka nimewahi kusema, nyinyi huwa mnanifuatilia sana. Katika taifa letu hivi sasa kuna watu ambao wamejipa leseni ya kuua. Yaani hawapati tabu kuua, wako tayari kuua.
Wamejipa leseni
Ya kuua. Lakini sasa hatujapata watu walio tayari kufa. Siku walio tayari kufa wakipatikana kama walio tayari kuwa walivyo, taifa hili litapata madhara makubwa sana.
Kama sijakuelewa.
Kitu gani hujaelewa? Kuna watu wako tayari kuua. Wako tayari kuua, wana leseni ya kuua. Kikanyaga barabarani watakukata miguu, fanya nini? Wako tayari. Sasa kinachokosekana ni walio tayari kukatwa miguu. Siku wakipatikana hao, itakuwa tabu sana katika taifa hili.
Tuko kwenye uchaguzi sasa. Kuna chochote umekisikia kutoka kwenye majukwaa ambacho pengine ungetamani kukisikia?
No, no. Wanazungumza vitu vya kawaida. Tangu awamu ya kwanza tumejenga madaraja, tumejenga mashule, tumejenga mahospitali, tumenunua ndege zikachakaa, tukanunua nyingine na kadhalika. Ndio yanayozungumzwa kwenye majukwaa. Sijasikia mtu anakemea rushwa, sijasikia mtu anazungumzia haki ya kukutana, sijasikia mtu akizungumzia habari ya waliopotea wako wapi na tufanye nini. Sijasikia.
Unadhani kwa nini?
Sijui. Wamechagua hivyo. Na mimi nimechagua, ningetamani kusikia.